Yes, Amplify Clouds FM Live unaisikiliza Frida Amani, niko na Millard Ayo.
Yes ma'am.
Ndio, ni time ya ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa kwanza unasimamia vizuri kabisa na Vido Vidox.
Vidonga Vido Vidox yupo na sisi tayari kwa ajili ya vitu special kwenye page number 1.
Aha. Of course bana.
Ehe.
Leo tuko na Rosa Ree, nilifanya naye mahojiano kabisa exclusive na akakubali kufunguka baadhi ya vitu ambavyo hakuvifunguka. Kama mtakuwa mnaingia kwenye account yake ya Instagram, mtakuwa mmeona anashare sana lifestyle yake sasa hivi, yeye na mtoto wake.
Yeah.
True.
Na kwenye hilo aliamua kukiri na kusema ya kwamba yuko kwa mwenye maisha ya mtoto wake
Mama J.
kwa zaidi ya 101%.
Okay.
Yaani akimaanisha kwamba amekuwa responsible kwenye maisha ya mtoto wake, kwenye kila kitu cha mtoto wake kwa
I love it for her.
Eh.
zaidi ya 100% mpaka 100. Ilianzia wapi? Utakumbuka imepita zaidi ya miaka 4 kama sikosei, 4 3 hapo, toka Rosa Ree avishwe pete ya uchumba na alikuwaga boyfriend wake, tena alimvishia Zanzibar.
Ehe. Mhm. Ehe.
Na nakumbuka kabla ya kumvisha pete, Rosa alikuwa na ule boyfriend wake wanapendana sana. Nilikuwa nazunguka kwenye moja ya tour ambao Rosa alikuwa karibu mikoa yote, alikuwa yuko na ule boyfriend wake muda wote.
Mm.
Umeona, yani ni watu fulani mnaweza mkaona jinsi wanavyopendana.
Yeah.
Mko kwenye gari ile ya tour, labda Rosa kachoka anataka kulala, mchizi yuko hapa, Rosa analala kwenye miguu.
Mm. Yeah.
Sijui unaelewa,
Yeah, kuelewa.
Yeah, wakuwa na maabara.
mnataka kutoka outing, ile Rosa anasema mimi siwezi kutoka lakini tokeni na mshikaji. Kwa mnaenda kutoka ile usiku, mwana naye akajichanganya kabisa kama yani yupo kwenye crew, yani kama ni mtu wenu fulani hivi, unajua zile ana take care kwamba washikaji wako poa bana, mko sawa nini, yani hivyo.
Eh.
Kweli ilikuwa ni kitu fulani ilikuwa poa.
Eh.
Na alikuwa mwana fresh kabisa.
Yeah, sikumuona kwa mnoko. Afa alikuwa kwa sababu sio mwongeaji kwa hivyo mtu si mpaka aongee sana ndo unamjua. Yani kwa moment ile tulikuwa huwezi mjudge. Wewe unaona upendo tu. Wao ndo walikuwa wanajua. So kwa hayo yote yalivyoenda, wakaja wakapivishana pete ya uchumba na watu tukaona oh, Rosa Kasanda anaolewa bana.
Naam.
Umeelewa eh? Wengine wakasema dada wa hip hop yule, hivyo kirahisi tu.
Eh. Eh.
Lakini kumbe akaja akapata mtoto kabla ya ndoa kuiona.
Mhm.
Akaona ujauzito kama mtoto. Alafu baada ya pale story ikawa ieleweke kwenye kamera sasa tunamaanisha.
Eh.
Yaani huku nje sisi public sasa tukawa tujui nini kinaendelea, tunajua mara wameachana, mara wakasema hawako pamoja, mara nini, baadaye akaja akatupostia vitu vingi.
Yeah.
So tuanze hilo la yeye kuwa single mama. Ni kweli yuko single mama anamlea mtoto mwenyewe ama kuna kitu kingine kiko nyuma ya pazia ambacho hatukifahamu?
Okay.
Yes. Na mimi ni single mother. Yes. Na ninamlea mwanangu kwa, of course siwezi nikasema ninamlea mwanangu mwenyewe kwa sababu I have a good family. Mungu amenibariki kiukweli na familia ambayo ina upendo mkubwa na familia kubwa. Kwa hiyo siwezi nikasema niko mimi tu na mwanangu. Anakuwepo bibi yake sometime, kama sasa hivi nimekuja huku yupo na bibi yake, unaelewa? Kwa hiyo yupo ana maanti zake, ana ndugu zake kwa maanti zake. Kwa hiyo yani we are a big family.
Why not babake?
Na hiyo ni swali yake, sio swali yangu.
Kwamba tutamuuliza baba au mtoto?
Baba, mtoto anahusika vipi sasa? Yeye alikuwa anajua akija huku aliletwa na watu fulani.
Okay, lakini
Sisi ndio tuko accountable. Mimi niko accountable kwa pati yangu kama mama, na maswali mengine yuko accountable yeye kama baba.
sure.
Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea kwa nafasi ya mtu mwingine.
Na kusema kwamba unaweza usiongelee, lakini kudefend nani yako sasa, image yako kwamba Rosa hakuzaa na mtu sahihi, ndio maana anasema ulizwe mtu.
Nini? Kudefend. Hapo ndo tunarudi pale Vido. Kudefend kwa nani? I don't need to defend anything to anybody.
Image yako.
Life is the way it is. Yaani image yangu ipo kama ilivyo, mtu aichukue yeye, mi si defend chochote. Haiko, my image is not under attack. I don't need to they need to mind their own business.
But there's people hata ambao wanakuweka kama role model.
Because yani we be very careful. Be very careful about the people ambao mnaangalia kwenye mitandao. It is good to have role models, it's good to look up to other people, lakini be very careful.
Kwa sababu kila mtu ana what you see kwenye mitandao ni 1%. Kuna hii percent 99 you know nothing about. Kwa hiyo hata mimi natamani sasa hivi nikwambie video iko ABCD, lakini sitaki kuongea sana kwa sababu ya upande wa pili. Yani mimi what I know is that as a mother I'm doing my thing. I am doing the right thing.
Are you regretting?
No, never. Regretting my child? I would never regret my child. I wanted, nilikuwa nimefika umri ulikuwa sahihi, nilikuwa nakaribia kuolewa, haikutokea, ni mpango wa Mungu, haikuwezekana. Lakini mwanangu nilimtaka na nikampata.
Kwa baba ambaye ni huyo huyo.
Nilimtaka na nikampata. Period.
Okay, no matter angekuwa hata baba mwingine ni sawa.
Yani period. Yani mimi nilimtaka yule mtoto na nilimpata basi. Na bado namtaka na nampenda.
Okay, ulivyovalisha pete ya uchumba wengi walitegemea ni ndoa inakuja hivi sasa.
Mimi mwenyewe nilitegemea, yani mimi kama nyinyi. Wallahi nakwambia, mimi kama nyinyi mnavyoona mapicha picha ndio hivyo mimi yananikuta.
But haikuhappen.
Rosary.
Rosari iko serious sana.
Pole sana Rosa.
Pole mama.
Oh man. Ah.
True. Yaani mnavyoona mapicha picha ndo kama mimi mwenyewe nilimtaka.
Eh. Ah.
Amenijibu hivyo nikamkumbuka Frida.
Eh.
Hatari.
Jibu alonipa hapo, nilikumbuka niliongeza Frida anaweza kusema nyinyi mnavyoona hivyo hivyo.
Ndo picha ilivyo kamili. Noma kabisa.
Sasa nikamuuliza ni ameachwa ama wameachana? Yaani ilikuwaje? Nini nimetokea nini? Umemwacha, umeachwa? Umeachika, umeachwa.
Tumeachana.
Okay. Na reason maybe zinaweza kuongeleka.
Hapana, haziwezi kuongeleka. Yaani ni deep mpaka mimi mwenyewe siwezi kuzizungumzia. Hazitamkiki. Yaani ni too much.
Okay.
Hazitamkiki. Lakini kiukweli, ngoja niwe mkweli, mimi ndo niliondoka kwa kuona kwamba I wouldn't be, nikikaa naweza nisiwe healthy kwa mwanangu. Unajua kuna situations zinatokea ambazo akina mama wanasema nitakaa kwa sababu ya mtoto. Na hiyo ni wrong sana kuifanya, ni mbaya sana kuifanya. Kwa sababu gani? Ukiwa katika hali ambayo wewe mwenyewe hauko happy, hau feel loved, haujisikii kama una thamani, unajisikia kama unatreatiwa vibaya, hauwezi ukampenda yule mtoto au ukamlea yule mtoto kwenye stable mind. Kwa hiyo if you raise your child ukamlea kwenye akili ambayo haiko stable, tunalea watoto wa aina gani, watu wazima wa aina gani wa baadaye? Unanielewa? Kwa hiyo mimi nilikaa nikaona kiukweli ikiendelea hivi nitakuwa siko sawa akilini kuweza kumlea huyu mtoto inavyopaswa. Na nikwambie ukweli Vido, mimi naongea na wewe na kuibia siri. Siri gani ya kwenye kamera unaniambia sure tu? Nakwambia ukweli. I am 101, 100+ % present for my child. Yani niko hapo every time, every day, I am there, I am present. Unaelewa? Hivi unajua unaweza ukawa present upo hapa na mimi lakini uko kwingine, uko sehemu nyingine.
Nakuelewa.
Kwa hiyo yani kuna vitu ukipitia kwenye maisha unakuwa upo lakini haupo, upo kama zombie. Yani mimi nafanya tu. Kwa hiyo atakuwa hata mtoto anakuja anacheza na wewe unampiga kibao, labda una stress, labda unawaza yani huyu baba yake anafaa. Tena mtoto wangu acha bwana.
Sana babake.
Amefana na babake.
Alafu baba ndo kama hivyo support.
Kwa hiyo yani unakaa unaanza kuwaza yani huyu, unaelewa? Kwa hiyo yani nikajiona nikikaa kwenye ile situation nitakuwa siko sawa kiakili kumlea mtoto wangu inavyopaswa. Na nilivyotoka, I'm so happy and he's so happy, ana amani.
Na ilisha
Yani mpaka nimemuita Amani.
Umesikia?
Yeah.
Ameongea kauli fulani nzito, yani anadai alikuwa anajiona ila baada ya kutoka anaona hivyo. Kuna muda alikosa hiyo amani.
Mungu amsaidie. Yaani unajua kwenye maisha alafu ukija ukiwa ndo umeleta na kiumbe duniani ambacho kinatakiwa kutegemewe kwenye kila kitu, unahitaji kweli stable mind kama anavyozungumza. Yaani mimi ni sijui nimesikitika, yaani sijapenda kabisa. Yaani
I wish umuone kwenye video akiwa anaongea. Hiyo video tutaiupload kwenye YouTube ya Millard Ayo.
Eh.
Utamwona Rosa namna ambavyo alikuwa akiongea kwenye hiyo interview. Unamuelewa, yani nilikuwa ni interview nifanya dakika fupi, lakini the more anavyoongea kana nifanya natamani kujua zaidi. Na yeye mwenyewe nafikiri alijikuta anaongea zaidi kwa sababu
Mungu amsaidie bana. Yaani sisi wenyewe tu watu wa kawaida, binadamu wa kawaida, tunaona matatizo ambayo tunayapata kwenye kutokuwa na maelewano labda na wazazi na nini. Si unajua ile inavyochanganya kiakili.
Yeah. Yeah.
Halafu sasa experience wewe ndo mama na ndo mtoto wako na inabidi wewe ndo uwe pale na mtoto wako hajui chochote, kama unavyomsikia anasema mtoto wake mfanana sana babake.
Mm.
Yani hajui kwamba mamangu hapa anakerwa na sura yangu, lakini haipo, yani hiyo picha haipo kwenye akili yake. Yeye ndo inabidi ya play part ya kwamba this is my child, haijalishi amefanana naye kiasi gani, mimi nitakuwepo kwenye maisha yake. Yani nimependa sana, Mungu amsaidie kwenye huo upande.
Hapo hapo anakuambia
She seems like a good mom.
kuna muda unamuona mtoto anafanana babake afa anakukera. Ukikumbuka na baba alivyokukera na mtoto naye anakukera na wanafanana.
Yeah.
Usipokuwa na nani unaweza ukachukua mkono kama nani mtoto vibaya.
Yeah.
Kuna kipindi alikuwa anashare kwenye mtandao namna ambavyo kama hayuko sawa. Kuna vitu alikuwa anaposti ukiangalia unaona kama Rosa hayuko sawa.
Mm.
Na yeye alikiri ya kwamba kutokuwa sawa ni sawa pia. Kama uliona kwenye hizo posti, I'm not sure kama atakuwa shaziondoa bado zipo.
Yeah.
So nikamuuliza ni afya ya akili kweli, alikuwa na matatizo ya afya ya akili yalimkuta na ilikuwaje? Ilikukuta na ukapitia,
Yeah, wewe unanchimba sana mimi.
ulijiona kudata?
No, hapana. Hivi unajua afya ya akili watu wanaionaga kama ni kudata. Wewe ukipata stress una tatizo la afya ya akili. Yaani afya ya akili, yani watu wanavyoichukulia ni kama tuseme afya ya mwili. Ukimwambia mimi nina tatizo ya afya ya mwili, basi aone kama unakufa kesho. Wakati labda una joto, labda una kihoma, una kitu fulani. Kwa hiyo inatokea sometime kwenye afya ya akili ukajisikia kama leo nimetoka pale nyumbani mtu amenizingua ama nini, siko sawa hata kufanya kazi. Ukaenda Ayo TV pale kwenye ofisi ukajisikia kama umevurugwa, kama uko sawa. Unajua hiyo ni tatizo ya afya ya akili already. You understand?
Wewe ulipitia kwa muda gani?
Kwa hiyo mimi sikupitia issue kama hiyo. Ni explain ilikuwa deeper kwa sababu ni postpartum depression. Postpartum depression ni tatizo ya afya ya akili ambao akina mama wanapataga. Unaelewa? Wakishajifungua. Katika kujifungua kuna vitu vingi sana. Kuna hormones, kuna vitu personal unaweza ukapitia. Kuna vitu vingi unaweza ukavipitia ukapata ile hali. Kwa hiyo mimi nili experience kile kitu. Lakini not to a degree ambayo ilikuwa mbaya kama watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine wanapata mpaka kichaa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi not to that degree, lakini yeah, I felt that. And wamama wengi naweza nikasema asilimia kubwa sana ya wamama au wamama wote wanapitia kile kitu, but asilimia zinazojulikana ni ndogo. Umeelewa? Zile ambazo ziko deep sana, ila wamama wote wakishajifungua lazima wapitie kile kitu.
Umemsikia eh?
Mm.
Yeah, kwake ilivyokuwa eh? Ndio ikapelekea tukamwona outside kama Rosa vipi, mbona posti zake sio Rosa yule ambaye tunamfahamu.
Yeah.
Yeah.
Nikiwa namalizia kwenye maswali ya mwisho mwisho, unaona na project yake anaishare sana sasa hivi. Sio project actually, ni kama hashtag ya Sex Ndala. Yaani akimaanisha kwamba hakuna mambo ya kufanya surgery na nini, yani kuwa mama alafu ukanyonyesha, na hata kama hautokuwa kama ulivyokuwa msichana ni sawa, ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yaani hutaki kujiona kama ndo ushapoteza. Wengine wanasema shangazi sijui nini.
Yeah.
Hawataki kujiona kama lishangazi. Ni sahihi.
Ndio hiyo ya kuwa real. Ukishakuwa hip hop alafu ukishakuwa mama na ukikua kiakili, ni vitu ambavyo hautakiwi kuvificha ficha au kudanganyana. Ni watu wengi sana ambao wanaangamia na ile fake life ambao watu wanaiweka kwenye mitandao. Watu wengi ambao ni wasanii ambao ni maarufu duniani, wakishakuwa kina mama, mtu anajifungua anaenda na chop chop, anakatakatwa nini, lakini wengine watu hatutaki kufanya vile, tunataka tuwe natural. Tukiwa natural, yes, tutasemwa, lakini hata ukinisema we mwenyewe unapitia hicho kitu, na most of the time ni wanawake wenzetu ndo wanatusema, unanielewa? Kwa hiyo it is good to show the realness. Hata yule mtu ambaye alikuwa anasema, ye mwenyewe atakaa aseme, kumbe labda nimedanganywa, au mi mwenyewe hicho kitu kimenikuta au kinaweza kikanikuta baadaye. Kwa hiyo we have to be real na tuwaonyeshe watu kwamba kuna more to life kuliko mitandao ya kijamii na expectations za watu kwenye jamii.
Kwa maana hiyo huna mpango wa kufanya surgery.
Hakuna, haijawahi kutokea. Nikikwambia I'm real, niko real, yani ndio hivyo. Mungu akiamua yashuke atashuka. Unaelewa? Yani Mungu akikuumba, mi Mungu alivyoniumba nina furaha sana nilivyo. Kuna watu wanahangaika kupata mwili kama wangu. Hakuna sababu ya mimi kusema sijaridhika hivi, sijafanya nini. Hiyo huyo ni mtu ambaye anatamani kuendana na zile standards ambazo watu wengine wamezipanga. Asa mimi standards ambazo naendana nazo mimi ni Mungu alizozipanga. Kwa hiyo I'm good.
Okay.
Yeah.
Nimependa hiyo. Na ndio maana umeachia kifua, yani kwamba kama limelala.
Yeah, this is linatakiwa limelala kwa sababu linatakiwa lilale. Mtu hauwezi tukawaambia generation ya wadada au wakina mama wanaokuja kwamba haitakiwi lale nini, tunawadanganya.
Ataniua.
Umeelewa? Watoto wa kike, mi ni mama, kwa hiyo naumia sana nikiona watoto wa kike wakina mama wa baadaye wanaamini kwamba halitaki kulala, natakiwa liwe saa 6 siku zote. Tunawadanganya hata wanaume basi, unaelewa? Kwamba you need to understand wewe ni standard ya mtu gani unataka. Kama mwanaume anakwambia kwamba linatakiwa liwe saa 6, huyo ana tatizo, anataka kuwapenda watoto wadogo. Yeah, think about it, because if you want, kama wewe ni mwanaume halisi unatakiwa umpende mwanamke halisi, na mwanamke halisi haliwezi likasimama siku zote, lazima litashuka. Otherwise lazima utuambie mbona testi yako ni ya mtoto wa miaka 16.
Amejuaje kama wanaume wapendi kudanganya Rosa? Eti hapo utakuwa unamdanganya. Yaani amejuaje kama wanaume watu wanaenda surgery kuwavutia watu wao bana Rosa? Vipi Rosa? Tashangaa anakimbiwa kila siku akisema kwamba haitaki kuna nini. Kila mtu na choices zake bwana Rosa. Vipi?
Lakini tukikaa kwenye upande wa tuache kuwatukana wakina mama, kuwa abuse. Ukiona mama ameposti picha yake, ukaona kama limeanguka, mkaanza kuandika zile comment nini, unamtoa roho tu bila sababu za msingi.
Yeah.
Wengine tumbo, mtu ametoka kujifungua. Niliona hata kwa Vanessa. Vanessa amepost wakaanza kumsifia, congratulations umepata mimba ingine. Vanessa sema jamani hapana, kumbe mimi nisipendwe nikashiba. Yaani sio, mnanielewa? It happens. So let people be. Yaani tunatukananisha sana watu, sio nzuri.
Na Rosa amebeba hiyo kama campaign, ameitengenezea t-shirt na akasema each time a woman stand up for herself, she stand up for all women. Hivyo. Nimalize, alikuwa mention kwenye issue za Grammy.
Yes, noma kabisa.
Umeona moja jambo ambalo linamweka hilo.
Yeah.
Tumalizie ndo moja ya mwisho ambayo nilimuuliza kuhusiana na hiyo issue.
Sio ishu ndogo kusikia kwamba kwenye ofisi za Grammy jina lako linazungumziwa. It's something ambao inakuonyesha kwamba kazi ambayo unaifanya inatambulika kimataifa niseme, na because it's global inaendana na mipango yangu ambao tangia nianze, moja ya dream zangu ni kuweza kufikisha mziki wa hip hop Tanzania au mziki kiujumla wa Tanzania mbali globally. So seeing that it means kwamba oh, ile ndoto yako inaenda kutimia, umeelewa? So why between my interview passing around? So basically it's something ambao inanipa nguvu na inanionyesha kwamba tunafanya kitu kikubwa. So watu endelee tu kusupport kwa sababu support yenu pia ni muhimu, you know? Yeah.
Tutegemee siku moja tutatuletea Grammy.
Yani hiyo that's up to you, because I'm doing my part. Me, I'm in the studio, I'm cooking music, I'm recording videos na shoot kila wakati. Kwa hiyo Grammy inategemea na wewe. Wewe ndio utanipa hiyo na utatupa sisi kama Tanzania. So endeleeni kusupport kwa ukubwa ili hata harakati ambazo tunazifanya zikifika mbali ni sisi wote tunafaidi.
Mpeni Rosa Grammy jamani.
About time, about time. Ana deserve, ana mziki mzuri.
Sure.
Hata Grammy yenyewe kumuona so mchezo.
Of course.
So
Kuna muda alipiga pale, why are you my interview passing round.
why between my interview passing around?
Yeah.
Pale alipita shishi pale.
Ah.
Hey.
Bana, for today mimi nimalizie hivyo tu.
Noma.
Basi sawa. Shukrani sana kwa vile vidonga kwenye page number 1 na vitu special. Vitu vingine special vinafuata kwenye daraja la pili, la tatu na la nne pia, alright?
Oh yeah.
Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio.
No.
Na hapa ndio nyumbani kwa Amplify, Jahazi na XXL.
Oh yeah.